Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi murtada. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa Yusuf Dawa, wallahi leo tunashukuru. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Baada ya kumaliza mkutano wa siku ya leo, ilikuwa mada ya mwana wa Mungu pale katika muhadhara wa Ndacha, amejitokeza kaka yetu hapa akaamua kusilimu. Kwanza ulikuwa unaitwa nani kabla ya kusilimu?
Samuel Mwenda.
Samuel Mwenda.
Yeah.
Umesilimu ukaitwa nani?
Muhammad Mwenda.
Muhammad Mwenda. Kuna mtu amekulazimisha?
Hamna.
Kuna kitu umeabiriwa ndio uwe Muislamu?
Hamna.
Wewe umekuwa Muislamu kwa sababu gani?
Yangu mimi mwenyewe kwa hiari yangu na kujitakia na kuona vile ambao mafunzo inaendelea na kujua dini kweli ni ya ukweli.
Kwa
Imeisha. Sasa ni utaratibu mpya sasa. Sasa ni kukuru kakara. Uliza ujibiwe. Sijui tupee watu wa nje.
Anasema uliza swali.
Oh, tusipee watu wa nje.
Ndio.
Nilikuwa nataka nifinye Waislamu wa nje. Mimi najua hawawezi kuuliza maswali kama yule Mkikuyu amekaa pale na kodoa tu macho na kanzu yake. Sasa nataka niulize swali. Nikishauliza swali nitauliza kwa dakika 3. Alafu yeye atajibu na dakika 5. Sasa swali yangu nisikiliza vizuri. Nisaidie 1:35 Luka.
Luka 1:35.
Luka.
Neno la Mungu linasema hivi.
Ndio nitauliza swali.
Neno la Mungu linasema.
Linasemaje?
Malaika akamjibu akamwambia.
Malaika alimjibu Mariam.
Akamwambia.
Akamwambiaje?
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Na nguvu zake aliye juu Zitakufunika kivuli.
zitafanyaje? kama Maliza.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
Nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hiyo yule atakayezaliwa na Mariam ataitwa mtakatifu, Mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
Qur'ani 19:19.
Qur'ani 19:19.
Twende.
Inasema. Qur'ani 19, malaika wakamwambia Mariam, usiogope.
safi, Maliza.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kuzaa mwana mtakatifu.
Kumbe Qur'ani inasema Yesu ataitwa mtakatifu.
Mtakatifu.
Lakini ambacho wamebakisha hapo ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Maana ilikuwa aitwe mtakatifu mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Sasa tumalizie katika waraka wa kwanza Yohana 1:34.
Yohana 1:34.
Niulize swali.
Ndio.
Ndio.
Yohana 1:34. Neno la Mungu linasema hivi.
Safi.
Katika Yohana 1 ameandika 34.
Ndio.
Neno la Bwana lasema.
Safi.
Nami nimeuona.
ndio
Nami nimeona.
Nimemuona.
Tena nimeshuhudia
ya kuwa
huyu Mwana wa Mungu.
ni nani? Mtume Muhammad amesema ni mtakatifu.
Ni mtakatifu.
Yohana akasema ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Na malaika alisema ataitwa mtakatifu, Mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
Sawa eh?
Ndio.
Swali yangu.
Ndio.
Kuanzia Biblia mwanzo hadi Ufunuo kuna andiko moja linalosema Yesu si mwana wa Mungu. Hiyo nimeuliza. Sijauliza kama kuna andiko anaitwa mwana wa Adamu. Ninajua liko. Najua kuna andiko anaitwa mwana wa Ibrahimu. Najua liko. Na kwa sababu Waislamu anapinga Yesu si mwana wa Mungu, nauliza swali, kuna andiko hata moja linalosema katika Biblia Yesu si mwana wa Mungu? Likipatikana hiyo, nitaacha hiyo imani. Kama haliko, mpaka kifo takufa nikiwa Mkristo. Haya, nani nakuja kujibu?
Cha kwanza tunashukuru Ndacha ashaelewa. Na kwanza sijui kwa nini anasema sikupitia ile hadithi. Na nisema kwamba Qur'ani yote ni ya Muhammad. Na ushahidi wa Qur'ani hakatai kwamba Qur'ani inasema Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa ndio nashangaa nauliza nini tena?
Alafu kuna kitu nataka nikusomeshe.
Ndio.
Katika Qur'ani sio maneno ya Mungu ya Muhammad tu.
Ndio.
Tunaambia inna hadha la fi suhufi ula Ibrahima Wa Musa.
Suhufi Kuna maneno ya Ibrahimu na Musa ndani ya Qur'ani Akasema kwamba wanaosema Mungu hana mtoto ni majini, na ndani ya Biblia waliosema Yesu ni mwana wa Mungu ni mapepo, na Yesu aliwakataza.
kabisa.
Sasa mimi nashangaa kwa sababu kuna kitu moja. Kwanza nimemwacha amesoma Luka 1:35. Hebu twende pale kwanza.
Luka 1:35.
Tufute ukarabati wake.
1:35 Luka inasema hivi mwalimu.
Inasema nini?
1:35 nimefika.
Ndio.
Malaika akajibu akamwambia Roho Mtakatifu atakujilia.
Roho
Roho Mtakatifu juu yako na nguvu zake zitakufunika.
atakujilia Hizi maiki zimeanza kuwa na mapepo ya Kikristo. Zishindwe.
Inazidi kusema mwalimu 1:35.
Ndio.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo
Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
Kwanza Biblia haikusema kiiteni, ilisema kitaitwa, sio kiiteni. Kitaitwa kitakatifu.
E mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu, sio mkiite, kitaitwa. Hakutuambia kina nani watakiita. Twende kwanza, alafu niwaambie kina nani wanakiita.
Inazidi kusema tena, tazama jamaa yako Elizabeti.
Ndio. Subiri, kina nani watakiita? Hawa 5:8 kitabu cha Marko.
5:8.
Hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza ita Yesu mwana wa Mungu. Tena chini.
5:8 Marko inasema hivi.
Inasema nini?
5:8.
Ndio.
Kwa sababu amemwambia pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Ndio. Ndio.
Akamuuliza jina lako ni nani? Akajibu jina langu ni John.
Hebu anza 5:5:5 pale.
5:5.
Ndio.
Na siku zote usiku na mchana alitoka makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na alipomwona Yesu kwa mbali,
Yule mwenye mapepo alipomwona Yesu kwa mbali
alipiga mbiu akamsujudia, Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, ninaamini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu.
akasema nini? Ndio. Kumbe mapepo wakimwona Yesu, kawaida yao walikuwa wakimuita Yesu mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hiyo ukimwona mtu anaita Yesu mwana wa Mungu, kama sio elimu ako nayo, hana elimu, atakuwa ako na nini?
Ako na pepo.
Kwa hiyo ukimuita Yesu mwana wa Mungu, sisi tunakuangalia mara mbili, tunaangalia kama wewe umesoma. Tukiona umesoma, tunajua basi huyu ako na nini?
Ako na pepo.
Kwa hiyo wote waliomuita Yesu mwana wa Mungu, ila hawajasoma ama wako na nini?
Wako na pepo.
Anauliza Muhammad alienda shule gani hiyo? 757. Wewe hujui shule yake?
757 inasema hivi.
Hebu alama 292. Soma hiyo.
292.
Ndio mzuri zaidi, shule ya Muhammad
292 inasema hivi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
292.
Ndio.
Na alipokufikieni Musa.
Qur'ani 292 97.
97. Sema anifanyia shida Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asipelekee Mayahudi, ni bure, hana kosa Jibril.
Ndio. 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 Ndio.
Hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Malaika Jibril Kumbe aliyemfundisha Muhammad ni nani?
Malaika Jibril.
Hata naye anajua katika pango la Jabal Hilali Muhammad alipoambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, kumbe alifundishwa na nani?
Na malaika Jibril.
Alikuwa hajui kusoma, lakini Muhammad akajua kusoma, na katika kusoma kwake akatuambia nini? 43:80 Qur'ani.
43:80 Qur'ani.
Ati anataka andiko Yesu si mwana wa Mungu. Kwani yote tumetoa kunayo inasema ni mwana wa Mungu?
43.
Isipokuwa tokea pepo aseme ni mwana wa Mungu ama mtu hajaenda shule. Nani mwenye akili timamu alisema hivyo? Teremka chini.
43 mwalimu.
43:80.
80.
Ndio.
Inasema au wanadhani ya kuwa
43:81.
81 Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angekuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo, Kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Ndio. Angekuwa Ndio. Kwa sababu Kwa hivyo Muhammad anasema kama Mungu angekuwa na mtoto, Muhammad angemwabudu huyo mtoto kwa sababu ni mtoto wa Mungu wake. Kuliko nasia.
Kumbe jeshi la Mungu liko hapo. Aya, mimi nimeuliza swali na ninaomba Yusufu ujuage kwamba swali linapoulizwa mwenye kuuliza swali atarudi nyuma yako. Mimi nimeuliza swali, katika Biblia kuna andiko linalosema Yesu si mwana wa Mungu? Wewe hujajibu swali yangu, umekuja ukajaribu kugeuza, ukatetea nabii wako amefundishwa na malaika Gabrieli, lakini hawa wa Biblia wenye unasema hawakuenda shule, haujatuambia kama walifundishwa kweli. Shule hawakuenda sawa, lakini walifundishwa, ungetuambia. Muhammad naye hakuenda shule, kulingana na wewe alifundishwa. Msomaji, Yohana 6:45.
Ndio Yohana 6:45 neno la Mungu linasema, nitasoma ilivyoandikwa.
Twende maliza. Ehe, safi.
Inasema imeandikwa katika manabii,
Imeandikwa katika manabii.
na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Kumbe manabii walifundishwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe hawakuenda shule, lakini walifundishwa na nani?
Walifundishwa na Mungu.
Sasa walipofundishwa na Mungu, sasa walisemaje? Nisaidie kitabu hicho hicho cha Yohana 1:34.
Yohana 1:34.
Yeye anasema wako na pepo.
Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema katika 34, nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu huyu ni mwana wa Mungu.
Maliza. Ndio. Ehe. Maliza. Ni nani? Ni nani? Kumbe hakuenda shule, alifundishwa na nani?
Na Mungu.
Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo hana pepo, amefundishwa na nani?
Amefundishwa na Mungu.
Haya, nipe Yohana Mathayo 17:5.
Mathayo 17:5.
Sasa yule ni Mungu mwenyewe kulingana na Yusufu, basi Mungu ako na pepo. Maana hajafundishwa kulingana na Yusufu, Mungu ako na pepo.
Mathayo
Yaani Yusufu wewe ni mada ili kushinda ama nini? Soma hiyo.
inasema alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Maliza. Ndio. Aha. Ndio. Mali ikasemaje? Ni nani? Ni nani? Aha. Kumbe Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe amesema Yesu ni nani?
Ni mwanangu mpendwa.
Na Yusuf amesema ukiona mtu anasema Yesu ni mwana wa Mungu, labda hajaenda shule ama ana nini?
Ana pepo,
Kwa hivyo kulingana na Yusufu, Mungu ana nini?
ana pepo, amesha kufuru.
Wewe wacha kutukana Mungu. Hiyo ni kukufuru. Na kutukana manabii, hiyo ni kukufuru. Manabii hawakuenda shule. Sasa naomba nisome mtafsiri wa Qur'ani ya Farisi 2116.
2116.
Safi.
2116 Sheikh Farisi anasema hivi, inasema mwalimu, 2116 maelezo yake yanasema
Inasemaje? Changamka dakika moja. Fafanuzi yake. Ai, hii mashine leo zitaniua koo bwana.
Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao,
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Kama kumbe vitabu vya Wakristo Mungu amemuita Yesu nani?
mwanawe.
Basi kwa hivyo Yusufu aliogopea kusema kwa Biblia Yesu anaitwa mwana wa Mungu, na hakuna andiko linasema Yesu si mwana wa Mungu. Imekauka hivyo. Haya, Waislamu ndio wanauliza swali sasa. Dakika 3.
Haya. Kwanza msomaji, kuna andiko la shida akirudia rudia hapa, na hilo ndilo namuulizia nalo swali. Hebu 17:5 Yohana, Mathayo anza 3.
17:3.
Anamsingizia Mungu uongo.
17:3 Mathayo.
Wapi hapo imeandikwa Mungu?
Na tazama.
Yaani nyinyi Wakristo mpaka muweke viraka kwa Biblia. Teremka chini.
Inasema na tazama, wakatokewa na Musa, Eliya wakizungumza naye.
Ndio. Wakatokewa na Musa, Elia, ndio.
Petro akajibu akamwambia Yesu,
Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana,
Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa,
ndio,
Vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Kimoja na kingine, ndio, ndio.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli.
Aha. Kumbe walifunikwa na wingu nani na nani?
Jeupe. Huyo ni Eliya na Musa na Yesu.
Eliya na Yesu, wote wamefunikwa na wingu nini?
Moja.
Ndio.
Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ehe. Ikisema, ehe, na ndani ya hiyo wingu kulikuwa na nani?
Na Eliya, Musa na Yesu.
Eliya na nani? Sauti ikasema huyu, ilisema huyu nani? Na sauti ilikuwa ni ya nani?
Basi hiyo ndio swali.
Hiyo ndio swali liko pale, kwa sababu lile wingu limefunika watatu, Eliya, Musa na Yesu. Alafu sauti ikatoka juu ikasema huyu ni mwanangu. Hiyo sauti kwanza ilikuwa ya nani? Na pale kwa wingu aliyekusudiwa kuwa mwanaye ni nani? Maana katika hiyo wingu walikuwa watatu, kulikuwa Eliya, Musa na Yesu. Sauti ya nani na inahusu nani? Swali kidogo tu.
Time yako najua haijaisha mwalimu, ndo napeana mic.
Time haijaisha na unaona vile kanaamka haraka. Msomaji, kwanza turudi kwa Yesu tumuulize, je, wewe Yesu unakubali wewe ni mwana wa Mungu?
Mwalimu,
26:62 Mathayo
Qur'ani Mathayo 26 62.
62. Ndio.
26 62.
Niko na dakika nzima, teremka chini.
Inazidi kusema 62, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Ndio, ndio. Wewe Yesu ujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza.
Ndio.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, tuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ehe. Ndio. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu anamwambia kuhani mkuu, wewe umesema.
lakini nawaambieni tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Ndio. Kwa hivyo Yesu anasema tangu sasa watamuona nani?
Mtoto wa Adamu, mwana wa Adamu
Kwa hivyo aliyesema mwana wa Mungu ni nani?
ni jaji, kuhani wa Adamu.
Ni kuhani. Lakini Yesu ni mwana wa nani? Sauti ilikuwa ya nani hiyo iliyotoka mbinguni na ilihusu nani hawa katika hawa watatu?
Unajua kuna swali zingine mimi Yusufu huwa unauliza mimi nashangaa. Hebu nipe Qur'ani 5:101. Kulingana na Qur'ani unahitajika uulize maswali mzito. Sasa unauliza maswali mepesi.
Inasema, enyi mlioamini, enyi mlioamini, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni.
Hey, Waislamu, Waislamu, kumbe wanatakikana waulize maswali mzito, si kuuliza swali nyepesi.
Mzito.
Sasa anauliza swali, katika hili wingu kulikuwa Musa, Eliya na Yesu. Sauti kasema huyu ni mwanangu. Sasa anauliza katika hao watatu sauti ilisema nani? Na hiyo sauti ilikuwa ya nani? 17:5. Sasa nikuonyeshe. Hiyo ni swali unauliza, si ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas. Ehe.
17:5 Mathayo inasema, alipokuwa katika kusema ni Yesu.
Ndio. Unasikia? Alipokuwa katika kusema. Kwa hivyo mwenye anaongea hapo ni Yesu. Ehe.
Tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema,
Ndio. Ehe. Ehe. Mwenye anasema
huyu mwenye anasema ni mwanangu mpendwa wangu,
ni nani? Kumbe katika hao watatu nani alikuwa anasema?
Ni Yesu,
Na sauti ikasema huyu ndiye nani?
mwanangu mpendwa wangu.
Hiyo kipengele nimemjibu.
Umemjibu hapo.
Nimemjibu. Kumbe ni Yesu, sawa eh?
Ndio.
Sasa nauliza hiyo sauti ni ya nani?
Ndio.
Sauti inatoka katika sauti inatoka katika wingu, si ndio?
Wingu. Ndio.
Sasa tuulize sauti ikitoka katika wingu ni ya nani?
Ndio.
Nisaidie Kutoka 19:9.
Kutoka 19 mstari wake ni wa 9.
9.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa,
Linasemaje? Mungu alimwambia Musa, tazama katika Kumbe Mungu ndiye anakuja katika Kumbe sauti ilikuwa ya nani?
tazama, mimi naja kwako katika wingu. katika wingu. Ya Mungu.
Maana Mungu ndiye anakuja katika Nimemjibu, sijamjibu?
katika wingu. Umemjibu.
Tena cash, ndio. Wanaambiana msomaji. Na Sikufikiria naweza nijibu.
Anamwambia usiulize tena swali poa hivi.
Na mimi namjua. Lakini leo nimeharibika koo. Sasa faida ya kuita Yesu mwana wa Mungu ni gani? Hebu kwanza nipe waraka wa kwanza Yohana 5:10 hadi 13.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5.
10 hadi 13.
Neno la Mungu linasema hivi.
Linasemaje?
Neno la Mungu linasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu,
Yeye amwaminie mwana wa Mungu
anao huo ushuhuda ndani yake.
ana huo ushuhuda ndani yake.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo,
Kumbe wale hawaamini Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu amemfanya kuwa muongo.
kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda
Hakuamini huo ushuhuda
ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Mungu amemshuhudia mwanawe.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu ametupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe.
Ndio. Maliza. Umo katika maliza.
Mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Maliza. Nani wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Mkono juu. Hao ndio wako na uzima. Shusha. Nani hawaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Mkono juu. Uzima hakuna kwenu. Imekauka.
Imekauka. Bado dakika moja mwalimu.
Mimi hata nimeumia koo. Wacha nitangaze mada ya kesho. Oh, uko na dakika 3 ya kukuja. Haya, dakika hiyo moja natangaza mada ya kesho. Hata kama unakuja dakika 3 mimi sikuzuii. Mada ya kesho ni hii: dini ya kweli na uzima ni gani? Kati ya Waislamu na Wakristo, nani wako kwa dini ya kweli na uzima? Kesho tupatane hapa.
Hiyo ni moto. Sikujua utauliza kama hiyo. Kwanza amekuja kufanya sarakasi. Amesema aliyekuwa katika kusema hayo ni Yesu. Hebu sikiliza. Soma hiyo 19:3. Wewe vipi? Wataka tufundishe Kiswahili?
Ilikuwa ni Yohana
Mathayo 19:3.
19:3.
Ndio.
19:3. Mathayo 19:3. Basi Mafarisayo.
Ilikuwa 19:3.
Yohana ama Mathayo mwalimu?
Mathayo 17:3.
17:3.
Hiyo.
Yaani hiyo.
Ndio.
Natazama. Natazama wakatokewa na Musa
Natazama wakatokewa na Musa.
na Eliya wakizungumza naye.
Ndio.
Petro akajibu akamwambia Yesu,
Petro kumbe ndiye anazungumza. Akajibu akamwambia Yesu,
Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa.
ni vizuri sisi kuwapo hapa,
Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya.
kimoja ndio na kingine ndio.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli.
Alipokuwa katika kusema, nani huyo?
Petero
Kumbe aliyekuwa anazungumza hapo nani? Ndio mbingu likafanya nini?
likatoka,
Likafunika Yesu, Eliya na Musa.
Eliya na Musa.
Sauti ilikuwa inahusu nani pale? Maana mzungumzaji sio Yesu, mwenye kuongea ni Petro. Ushindwe.
Rivasaika
Nikauliza, sauti iliyotoka mbinguni ilikuwa ya nani? Badala atoe sauti iliyotoka mbinguni ilikuwa ya Mungu, akasema kwamba Mungu anakujaga na wingu. Hiyo ndio ilikuwa majibu yake. Ama hamkusikia? Alisema Mungu anakujaga na nini?
na wingu
Yaani parachute ya Mungu ni nini?
ni wingu.
Shidwe.
Rivasaika.
Sauti ya Mungu washawaisikia. 5:37 Yohana.
5:37 Yohana.
Tunakufunika kwa kaburi ya sahau. Utajua hapa ni University ya Marsabit. Hapa utakuja tena. Teremka chini.
Naye Baba aliyenipeleka
Naye Yesu anasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia sauti yake.
amenishuhudia, sauti yake hamukuisikia wakati wowote,
Kumbe sauti ya Mungu haikufanya nini?
haijawahi sikika.
Ile iliyotoka mbinguni ilikuwa ya nani? Sijui arudi ajibu. Wewe unaonaje?
Awacha tu akae, awacha tu,
Arudi ajibu. Kumbe sauti ya Mungu haijawahi fanya nini?
haijasikika.
Ile sauti iliyotoka mbinguni ikasema huyu ni mwanangu, ni ya nani?
Unafikiria tunacheza? Hatubahatishi. Sio unakuja unatuambia Mungu anakuja na wingu, kwani ni parachute? Mungu hakuzaa wala Tunamaliza.
hakuzaliwa.
Tupo 1988, tunamalizia hapo, tunafunga mkutano.
Tupo. 19
88 Qur'ani.
88 Qur'ani.
Ndio.
1988.
Walioko ng'ambo waone tumemfunika kabisa Ndacha.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
ndio Ndio.
Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa.
Hilo jambo tunachukia sana. Mlileta jambo linachukiza hapa Marsabit. Utasemaje Mungu ana mtoto? Tunachukia sana.
Kwa kusema hivyo,
hata Mungu anachukia sana watu wanasema Mungu ana mtoto.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka,
na ardhi kwa kudai
ya kwamba Mungu ako na mtoto.
Muache hiyo kitu, muache kabisa. Tunachukia, watu wa Marsabit wanachukia, Mungu anachukia, Waislamu sote tunachukia Mungu kuambiwa ako na nini?
Ako na mtoto.
Na tunachukia sana.
Na waache kufanya hiyo kitu.
Waache kufanya ile kitu. Wawe wachache. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin.
Tunaomba utukufu wa Mwenyezi Mungu uzidi kudhihirika katika mji huu wa Marsabit.
Amin.
Kama kuna mwenye shari, Mwenyezi Mungu apeleke shari zake mbali.
Amin.
Yule ambaye ako na heri, Mwenyezi Mungu alete heri zake karibu.
Amin.
Tunazidi kuomba amani katika nchi yetu ya Kenya.
Amin.
Amani hapa Marsabit.
Amin.
Tunazidi kuombea nchi yetu, sehemu ambazo hawajapata mvua, Mwenyezi Mungu alete mvua.
Amin.
Kama sehemu za Mandera mpaka sasa wanahitajia mvua. Kwa utukufu wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba ujalie mvua ufike mpaka huko.
Amin.
Tunaomba baraka kwa Waislamu wote ambao wako hapa.
Amin.
Na pia hata Wakristo wabarikiwe.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu aoneshe haki kuwa ni haki.
Amin.
Na waweze kufuata.
Amin.
Na waoneshe batili kuwa ni batili na waweze kuepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tunamkabidhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi murtada. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa Yusuf Da-WAA, wallahi leo tunashukuru. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Baada ya kumaliza mkutano wa siku ya leo, ilikuwa mada ya mwana wa Mungu pale katika muhadhara wa Ndacha, amejitokeza kaka yetu hapa akaamua kusilimu. Kwanza ulikuwa unaitwa nani kabla ya kusilimu?
Samuel Mwenda.
Samuel Mwenda.
Yeah.
Umesilimu ukaitwa nani?
Muhammad Mwenda.
Muhammad Mwenda. Kuna mtu amekulazimisha?
Hamna.
Kuna kitu umeabiriwa ndio uwe Muislamu?
Hamna.
Wewe umekuwa Muislamu kwa sababu gani?
Yangu mimi mwenyewe kwa hiari yangu na kujitakia na kuona vile ambao mafunzo inaendelea na kujua dini kweli ni ukweli.
Kwa hivyo umepata mafunzo pale kwa muhadhara mpaka ukaridhika?
Mpaka mimi mwenyewe nikaridhika.
Takbir. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu nao tufuatilia, kazi inaendelea, shughuli inaendelea. Sisi tuko hapa Marsabit County, Marsabit Town, timu mzima ya Tawhid Islamic Preachers iko huku. Lengo hasa ni kufanya nusra. Bwana Ndacha ameamua kuingia haya maeneo na sisi hatumwachi, kwa sababu anasema hata akitoka hapa anaenda Moyale. So hata Moyale sisi tutakwenda kule kule. So tunashukuru sana. Pia kaka yangu, hii ni kitabu ya sala, kanzu amepata mzuri mashallah, kitabu ya sala hapa, na pia ako tayari kwenda madrasa, si ndio?
Niko tayari kusoma.
Uko tayari kusoma.
Yeah.
Kwa hivyo tutakuwa na mawasiliano na yeye. Sisi tutaenda, tukitoka Moyale tutapitia hapa, tuwe tushakupangia namna ya kwenda kusoma insha Allah.
Yeah.
So insha Allah tutapata mawasiliano yako. Si simu uko nayo?
Niko na simu.
Siku hizi mambo dijitali, na insha Allah tutakupeleka madrasa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kukupa moyo huo huo wa kutaka kuijua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa tuko Jamia Mosque Marsabit. Sijui kama uko na kauli yoyote ya kusema, Mr. Said.
Warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi ni furaha kubwa kabisa. Ndugu yetu baada ya dawa na kusikiliza maneno amekubali kuingia katika Uislamu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, in tansurullaha Yansurukum, tukinusuru dini ya Allah, Allah naye atatunusuru. Kwa vile tulianza kunusuru dini ya Allah, tukuacha dini ya Allah itukanwe, dini ya Allah idhalilishwe, Allah adhalilishwe, Qur'ani idhalilishwe, basi Mwenyezi Mungu ametutuliza roho. Kwa nini? Kwa sababu ya kutuletea mtu na kukubali kuingia katika Uislamu. Ndio Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, utakapoona watu wanaingia makundi makundi katika dini ya Mwenyezi Mungu, basi wewe msabihi Mwenyezi Mungu na umuombe msamaha, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu kwanza tusamehee madhambi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kila anayesupport dawa, wallahi Mwenyezi Mungu amlipe hapa duniani na kesho akhera. Kama kuna shari kwa karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, na kama kuna kheri kwa mbali, Mwenyezi Mungu awaletee inshallah. Kwa hiyo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hivyo ndio hivyo, tuko katika huu msafara na wanaotufuatilia katika Yusuf Dawa, wekeni kitu, wekeni maji, wekeni support ya dawa, ili na sisi wahadhiri tunapotetea Uislamu huku tunakuwa tuko katika hali ya tuko strong insha Allah. Kwa hivyo sisi tuko na tuko tayari kuzidi kutangaza Uislamu. Huyu kaka yetu ako tayari kusoma, anasema anataka kuwa kama sisi, anataka kuwa mhadhiri pia. Tutaangalia vile ataweza kusoma. Hii ni neema kubwa sana. Kwa hivyo ndugu Muislamu, popote ulipo, usifungie, fungua mkono wako, support dawa.